Yesu hakukuumba uonjeonjwe, wewe sio chungu kwamba unaonjwaonjwa, wewe sio chumvi unaonjwaonjwa. Sikiliza nikwambie, Yesu amenituma kwenye maisha yako. Huo ni mzigo wa kutokutulia na mwanaume mmoja. Umemzalia mume wako watoto wa aina zote, mwingine ana kichwa cha papai, mwingine ana kichwa cha embe, mwingine ana kichwa cha mawe, mwingine ana kichwa cha dungudungu. Yesu ameniagiza kwenye maisha yako, hizo dhambi ambazo unazifanya ameniagiza kwenye maisha yako. Huo ni mzigo na kuelemea, huo ni mzigo wa dhambi, maana Biblia inasema mwanaume azinie na mwanamke hana akili. Biblia inasema ya kuwa katika Methali 32, katika Methali 6:32, mtu yeyote azinie na mwanamke hana akili, lakini umehasi ndoa yako, mzigo wa uzinzi unakutesa, una nyumba mbili. Sikiliza nikwambie, Mungu alimuumba Adamu na Hawa, hakumuumbia Adamu wake wawili, hakumuumbia Adamu wake watatu, alimuumbia mwanamke mmoja. Kwa yote uliyofanya ni zinaa. Sulemani anasema mambo yote niliyoyafanya ya kuoa wanawake 700 na mahawala 300, wote anasema ni ubatili, maana aliyemkosanisha na Mungu wake. Mahawala unaowafanya wamekugeuza, unashinda kwa mume wako, mke wako matumizi unapeleka kwa wahara zako, kwa wahara unapeleka 10,000, kwa mke wako unatoa 1,000. Unaona alivyokuwa umetekwa na mambo ya dunia, mambo ya dunia yanakutesa. Halafu nikikwambia okoka, unasema una dini yako. Nisikilize nikwambie, dini haitakusaidia. Hiyo dini ingekuwa inakusaidia, ingekuondolea zinaa, ingekuondolea uchawi, ingekuondolea uasherati, ingekuondolea uongo, ingekuondolea umbea, ingekuondolea matusi. Wewe na matusi mtaa mzima wanakujua, halafu nasema una dini yako.
Amina.
Nisikilize, Mungu ameniagiza kwenye maisha yako wa Nazareti aliye hai.